Yesu asifiwe. Wewe ambaye unanisikiliza majira haya, natamani niongee na wewe kitu kidogo kwa muda mfupi, na Roho Mtakatifu akusaidie unielewe sawa sawa. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 27 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Biblia inasema na kama vile watu, hawa ni watu wanaongelewa hapa. Watu wa aina gani? Watu ni mimi na wewe ambaye unanisikiliza, ni mimi na wewe ambaye unanitazama. Watu wanavyowekewa, watu wamewekewa. Sikiliza, unaweza ukawa umewekewa vitu na watu kwenye maisha ukaweza kuviondoa. Unaweza ukawa umewekewa vitu na ulimwengu wa giza kwenye maisha yako na ukaweza kuviondoa. Sasa hiki imewekwa na Mungu. Biblia inasema watu wanavyowekewa kufa mara moja. Hii ni Mungu ameweka. Angekuwa ameweka mjomba wako ungeweza kutoa, au ungeweza kupinga, au ungeweza kukataa. Sasa huyu ni Mungu ambaye amekuumba, amekuwekea kufa mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Na baada ya kufa, Biblia haisemi baada ya kuzikwa. Unaweza ukafa leo tukakuzika kesho kutwa. Baada ya kufa ni hukumu, sio muda mwingine wa kwenda kuombewa sala na kutubu na kuombewa sijui uende mahali wapi na wapi. Huo muda unakuwa umeshachelewa. Baada ya kufa kuna nafasi ambazo unazipata kwa sababu ya sifa fulani ulizonazo. Unaweza ukapata nafasi ya kutibu watu kwa sababu wewe ni daktari. Unaweza ukapata nafasi ya kuongea na watu kwa sababu wewe labda ni mhamasishaji au ni mtumishi wa Mungu au ni nani. Kwa hiyo nafasi unazozipata ni kwa sababu ya sifa ulionayo. Mfanyabiashara utapata nafasi ya kuwauzia watu. Sasa sikiliza, nafasi ya wewe kuishi sifa ya wewe kuishi inakupa nafasi ya kutubu na kumtafuta Mungu kabla ya hukumu. Ukifa unakuwa umepoteza nafasi ya kutubu, na ndio maana Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Uhai wako wa rohoni na mwilini unakupa nafasi ya wewe kuendelea kufanya mambo mengine, unakupa nafasi ya wewe kuendelea kufanya maamuzi, unakupa nafasi ya wewe kuendelea kumchagua Yesu. Nikueleze my friend, natamani unisikilize kwa umakini sana. Na wewe bado unanisikiliza, naamini hiyo nafasi unayo. Sijui sasa hivi unafanya nini, sijui leo umefanya nini, sijui unaendeleaje, lakini nachotaka kujua au kuona ni kwamba wewe umekubali kumpokea Yesu ili utakapokufa uende katika ule uzima milele. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe uliyetafakari pamoja nami. Lakini baada ya hapa nikushauri, unaweza ukafa kesho, hata kama umepona leo ulikuwa unaumwa ukapona, lakini kwambie nafasi ya kufa umeshawekewa, na ili hiyo nafasi hauwezi ukaikwepa kwa sababu aliyeweka ni Mungu. Kwa hiyo inabidi uende kwenye hiyo nafasi ukiwa salama, ukiwa umempokea Yesu. Ubarikiwe sana na umpokee Yesu. Amen.